La Mpeketoni katika kaunti ya Lamu inatafuta haki baada ya mwanao kufa alipoumwa na nyoka. Familia ya Nicholas Mureithi inadai kwamba tatizo la nyoka katika eneo hilo limekithiri mno, huku wengi wakipata kujeruhiwa na wengine hata kufariki. Aidha, wanailaumu hospitali kwa kuchelewa kumpa dawa mwana wao.
Familia hiyo inasema kwamba Philip Nyingi Mureithi wa umri wa miaka 16 alikuwa shambani akilima alipoumwa na nyoka na kufariki hospitalini. Familia hiyo inadai kwamba hospitali ya Mpeketoni Level 5 ilichukua muda wa saa 4 kabla ya kumpa dawa za kutoa sumu mwilini. Marehemu alihamishwa hadi katika hospitali ya King Fahad alipoaga siku ya pili. Hospitali hiyo hata hivyo inasema kwamba ilifanya kila juhudi ili kumsaidia mwathiriwa na kwamba hakukuwa na dawa hizo.
That there were no facilities, there were no antivenom. The family had to carry bed sheets from home for the bed sheets to be used in the hospital for sure. In 21st century, we should not be losing life because of snake bites.
Kesi za nyoka kuwaua watu katika eneo hilo zimeonekana kuongezeka huku wakazi wakitaka kuwepo kwa dawa za kutosha hospitalini ili kuwatibu kwa upesi waathiriwa wa kuumwa na nyoka. Kamishna wa kaunti ya Lamu Joseph Kanyiri amethibitisha kwamba watu wawili wamefariki katika eneo hilo kufuatia kuumwa na nyoka na kuwataka wakazi kukaa mbali na vichaka hasa wakati huu wa mvua.
Wakati huu wa mvua pia tunaomba wananchi kule manyumbani mwao wajue pia kwa mashimo za nyoka kumeingia maji, zile mapango, na nyoka wanatafuta hifadhi, na huenda wakatafuta hifadhi kwa gara au kwa nyumba ya mtu, hata kwa kitanda utaweza mpata. Ni vizuri kumulika, kutembea na kurunzi na kuona mahali unatembea, hata kama ni kwa nyumba yako au pale nyumba ya kuku.
Na wahudumu wa bodaboda mjini Kisii wametishia kusimamisha shughuli za kusafirisha wateja katika kaunti hiyo kwa lalama kuwa viongozi wao wamekaidi wito wao wa kufanya uchaguzi baada ya muda wa waliokuwa ofisini kukamilika. Wakiongozwa na Justus Maina, wanachama hao wamesema kuwa waliochaguliwa miaka 4 iliyopita wangali wanahudumu kama wakuu wa chama hicho, ilhali sheria imeweka wazi kwamba muda walioshughulikia wanafaa ukishaisha wanafaa kung'atuka mamlakani. Wakihutubia wanahabari katika eneo la Nyanchwa mjini Kisii, wanabodaboda hao wamewapa viongozi hao makataa ya siku 7, la sivyo wabandue ama wabandue mamlakani kwa lazima.
Muda ukipita hakuna jambo lolote limetendeka. Jambo ambalo limetendeka ni kuwanyanyaza watu, mapikipiki ambazo zilikuja kule sikiwa sije kusaidia, asikusaidia kwa sababu hata yule ambaye angepewa wa kwanza pikipiki sasa imenyang'anywa, imepeanwa mtu wa nane. Nikienda pale kotini hata jaji mwenyewe ataweza stuka kwa sababu yule aliyeipewa sio yeye ambaye anaimiliki. So sheria haifuatwi katika ile ofisi. Watu wanajaribu kutumia vifua na akili zao. Mimi sipingi, ninasema kwamba ni vizuri turudi pale uwanjani ili tujue tumenyane, tujue mbivu na mbichi, tujue yule ambao wana bodaboda wanahitaji akaweza kuwaongoza.
Na wanaume wa matabaka mbalimbali kutoka jamii ya Wamasai wamekubaliana kwa kauli moja kuwaunga mkono viongozi wanawake katika jamii hiyo. Wakizungumza katika hafla ya kumvisha kofia ya uchifu Bi Mary Rakita, wanaume hao walijilaumu ni kwa nini hawakuwapa nafasi wanawake tangu kitambo ili walete maendeleo kupitia mbinu zao adimu za uongozi katika jamii. Aidha, waliongeza kuwa hawataona haya kupeleka kesi zozote hata zile za mizozo ya nyumbani kwa machifu wa kike ili ziweze kutatuliwa sawasawa na sheria kwa mujibu wa hali ilivyo.
Katika mila zetu na desturi, wamama hawakuwa na sauti ya kuongea na wala wamama hawangeweza kutawala ama kuongoza mikutano. Lakini kwa siku zilizopita tulipopata uongozi tumeweza kusimama na kazi zetu zinaonekana. Vita ambazo tunapigania kwa sasa, tunapigania mtoto wa kike awe shuleni bila kumsahau mtoto mvulana amesaulika nyuma. Na tunapigania ili mila na desturi zilizopitwa na wakati ziweze kuacha na tuzingatie elimu.
Mimi nitasimama kwa uhaki na usawa nikitatua kesi juu tangu zamani wamama hasa Wamasai hawakuwa wanatambulikana.
Lakini Mungu ametupatia neema, saa hii tuko na machifu wengi ya wamama na kazi yetu tunatenda sawasawa na haki.
Wamama hata ni wazuri zaidi kwa mambo ya uongozi haswa ya chief kuliko hata wazee. Nikisema hivyo ni kwamba wao katika ile sheria ya serikali wanaweza fanya kwa utimilifu na kupitisha sheria vile inavyotakikana kisheria, kwamba hawana uoga wowote. Hiyo ni jambo ambalo tumekuja kujua, na tunaomba serikali kwa wakati huu labda wafikirie wamama, si kwa mambo ya chief tu peke yake, hata kama kuna makasi mengine makubwa tumeona wanaweza fanya zaidi hata kuliko wanaume.
Naam, tukitoka Kajiado tuende Pwani. Zaidi ya vituo 20 vya shule chekechea katika kaunti ya Taita Taveta vimepokea magodoro na vifaa vya kupikia kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo ya Taita Taveta kama njia ya kudumisha hali ya masomo ya chekechea katika kaunti hiyo. Akizungumza mjini Wundanyi, waziri wa elimu katika kaunti ya Taita Taveta Daniel Makoko Saida alisema kwamba serikali hiyo inafanya juhudi za kila aina kuhakikisha kwamba viwango vya elimu katika kaunti hiyo ni bora na bora zaidi.
Wazazi wenzangu nawaambia kwamba wasiwe na ile kasumba ya kusema kwamba kuna elimu ya bure, kwa sababu hiyo imezembea hata kufanya elimu ishuke chini, kwa sababu kuna mahali ambapo tunahitajika kama kuna okay, serikali inasimamia, lakini kuna vitu ambavyo lazima mzazi agharamike, kama mambo ya kalamu, kama mambo ya uniform.
Kufikia saa hii, naona saa hii elimu imebadilika sana. Kwanza first tuko katika mambo ya new curriculum ambayo tayari tunaifanya, tunaizingatia. Na huku kupumzika kwa watoto kunachangia kwamba akili ya mtoto ikue vizuri, yani akuwe na rest na akili yake inakuwa vizuri. Akili inapokuwa vizuri, basi inakuwa rahisi tunapofundisha, basi mtoto anaelewa kwa uharaka.
Naamini kwamba hata katika zile zingine 18 ambazo zitasalia pia tutayapeleka magodoro na sufuria kwa ajili, hivyo ni vifaa ambavyo vinahitajika katika shule zetu za chekechea. Tuna pia mipango ya kuhakikisha kwamba kwa zile shule za chekechea ambazo hazina kama choo ama sanitation facilities, tumefanya hivyo ili watoto wetu waweze kukaa katika mazingira bora.
Na mtazamaji, natumai bado wakumbuka kwamba lile kundi la kwanza la madaktari kutoka nchini Cuba 100 wako hapa nchini, wale 50, na tunaarifiwa kwamba baadhi yao wamefika kule Kakamega kukutana na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Mwenzangu Willy Lusige anafuatilia matukio haya, hebu tujiunge naye moja kwa moja, tuelezeni wangapi wamefika kule, kwa nini. Za alasiri Willy, hebu tujuze zaidi.
Na Lofty Matambo, niko salama kama ulivyotaja. Eneo la magharibi pia limeweza kufaidika kidogo na sehemu ya wale madaktari waliotoka Cuba, leo hii ikiwa zamu ya kaunti ya Kakamega ambayo ina hospitali kubwa zaidi, hospitali ya rufaa ya Kakamega ambayo inawahudumia wagonjwa kutoka kaunti ya Kakamega na pia zile kaunti ambazo ni jirani, ikiwemo ile kaunti ya Vihiga, kaunti ya Bungoma na hata wengine wakitoka mbali zaidi katika kaunti ya Busia. Kwa hivyo leo hii madaktari wawili kutoka Cuba wameweza kuwasili hapa, mmoja akiwa ni wa kiume na mmoja akiwa ni wa kike, ambao watakuwa wanasaidia katika kuchambua na kuwasaidia wagonjwa mbalimbali katika eneo la magharibi, hasa katika kaunti ya Kakamega na pia zile kaunti ambazo nimetaja kwamba zipo katika eneo hili ambalo linazunguka kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo hawa madaktari wameweza kufika muda mfupi uliopita na kuweza kukutana na gavana wa kaunti hii Wycliffe Ambetsa Oparanya ili waweze kuanza shughuli zao siku ya Jumatatu ama juma lijalo kumradhi, na watakuwa wanaendeleza shughuli hizo kama nilivyotaja katika hospitali ya rufaa ya Kakamega ambayo nimesema ni kwamba ni hospitali kubwa zaidi katika eneo la magharibi, ikiweza kuwahudumia wagonjwa kutoka kaunti ambazo zipo eneo hili na ambazo ni tatu na nyingine zile za Bungoma, Busia na Vihiga kando na hapa. Kwa hivyo ni afueni, wengi walikuwa wanatarajia labda wale madaktari hawataweza kufika huku, lakini kilichobakia sasa ni kusubiri kuona ikiwa wataweza kutekeleza yale majukumu ambayo wamepewa. Ningeweza kuwahoji, lakini kwa bahati mbaya hawazungumzi ile lugha ambayo sisi tunazungumza, ikiwa ni ya Kiswahili na ya Kiingereza, lakini tunatarajia kwamba haitakuwa Kuwa ni kizuizi kwao kuweza kutekeleza majukumu hayo. Kwa hivyo gavana alipokuwa anazungumza alisema ni furaha kubwa na wanatarajia wataweza kusuluhisha ule upungufu ambao umekuwa katika hospitali hiyo ambayo ni ya rufaa na imekuwa na upungufu mkubwa wale matabibu ambao hasa ni wenye ujuzi wa masuala fulani katika sekta ya afya. Kwa hivyo tunatarajia katika siku ambazo watakuwa hapa wataweza kusaidia zaidi na kuboresha ile sekta ya afya, kutokana na kwamba hii ni mojawapo ya hospitali kubwa zaidi ambayo inahudumia wale wagonjwa katika eneo hili la Magharibi. Lofty.
Ama Willy, umezungumza vizuri sana kuhusiana na kwamba huenda ama hutarajii kwamba kutakuwa na kikwazo cha lugha kutowiana. Je, kumekuwa na vizuizi vyovyote? Maanake wakiingia hawa madaktari kulikuwa na tetesi sana kwamba hawajapokelewa vilivyo. Pale Kakamega hali ikoje?
Na katika kaunti ya Kakamega hali ni tofauti kabisa, maana wakazi wa eneo hili sijui ni kwa nini, lakini wanafurahia sana ujio wa wale madaktari. Wanaimani kwamba labda wale madaktari wa kizungu wana uwezo wa kutibu wagonjwa bora zaidi kuliko wale madaktari wa humu nchini, maanake wanasema wale wa hapa wamekuwa na wakandamiza, wakati mwingine wanakwenda hospitalini hawana ile hali nzuri ya kuwahutubia na kuwazungumzia wagonjwa na kuwatibu. Kwa hivyo wanaimani kwamba hawa manake ni wageni, hawana shauri jingine ila tu kuwaheshimu wenyeji ambao ni wagonjwa katika eneo hili. Kwa hivyo wana matumaini makubwa, na hata hapa tulipo walikuwa wamejaa nje wakitamani tu kuona wale madaktari ambao wameambiwa kwamba wametoka nchi ambayo ni ya mbali na wamekuja kuweza kutekeleza majukumu yao hapa. Kwa hivyo ule mtazamo wa kazi ni mzuri, wanatarajia kwamba labda hali ya afya itaweza kuboreka, manake wanasema wale madaktari ambao wamekuwepo labda wamekuwa na ile kiburi kidogo kuwahutubia ama kuwasaidia na kuwahudumia wale wagonjwa katika eneo hili, lakini unatarajia kwamba ile changamoto ya kwamba hawazungumzi lugha ya wenyeji isiwe ni kizingiti katika mafanikio yao na shughuli zao za kila siku. Lakini mapokezi ni mazuri, wenyeji wameweza kufika, gavana alifika, na pia baadhi ya wale madaktari ambao watakuwa na hudumu nao humu nchini ama katika eneo hili la Kakamega waliweza pia kufika kuweza kuwapokea Lofty.
Kabla nikuachilie tu Willy, sijui kama umezungumza labda na gavana na uongozi wa kaunti ile ama hospitali ile, kama kuna mipango maalum ya kutafuta wakalimani labda wa kusaidia katika hali ya kutafsiri lugha moja hadi ileweke na hawa wanabungoma.
Na nilizungumza nao na gavana aliweza kusema wanaweka kila mikakati kuhakikisha kwamba panakuwa na njia bora zaidi ya kimawasiliano baina ya wagonjwa na wale matabibu, lakini kwa bahati mbaya walikuwa na shughuli ya haraka na waliweza kuondoka, manake sikuweza wangeweza kusubiri hadi kikao hiki, lakini wameweza kusema kwamba watakuwa wanaweka mikakati, labda pawepo na mkalimani ambaye ataweza kuhakikisha kwamba yale mazungumzo yanakuwa ya moja kwa moja, manake unafahamu hili ni eneo la magharibi na si kosa kusema kwamba wengi hawawezi kuzungumza sana ile lugha ya Kiingereza, na labda pia wakati mwingine Kiswahili kinaleta shida. Wengine wapo ambao wanazungumza ile lugha ya mama. Kwa hivyo watakuwa wanawatumia wale matabibu ambao wako hapa na wana uwezo wa kuzungumza zile lugha zote ili kukabiliana na ile changamoto ya mawasiliano. Na pia Lofty wamesema watahakikisha kwamba wanajaribu kuwafunza lugha ya Kiingereza kwa muda mfupi zaidi, miezi mitatu hivi. Wanatarajia kwamba wale matabibu wawili watakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kuweza kuzungumza lugha ya Kiingereza, japo kuwa Kiswahili kinaweza kuwa kigumu, lakini watahakikisha kwamba wanajifunza Kiswahili ili waweze kufanikisha ule mchakato wa mawasiliano baina ya wagonjwa na matabibu wengine pamoja na wale madaktari. Lofty.
Naam, asante sana Willy, na kuaminia mara ya mwisho kuzungumza nao ulikuwa Kicuba unakijua, kwa hivyo nafikiri utakuwa unafaa sana hawa wanakakamega. Asante Willy Lusige huyo akituarifia zaidi kuhusiana na ujio wa hawa madaktari wa Cuba tayari kuanza kazi. Naam, tuangazie taarifa nyinginezo ni kwamba gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago na mwenzake wa West Pokot John Lonyangapuo wanaimani kwamba chama cha Jubilee kingali imara. Aidha, Mandago alipuuzilia mbali kwamba kuna nia ya kuweza kugawanya chama hicho cha Jubilee.
Tumeona mawingu ya siasa mara mingi, lakini nataka kuhakikishia chama ya Jubilee iko imara. Na mimi nilisikia juzi wengine wanasema Mandago ameanzisha chama. Sasa wacha niulize nyinyi, watu wamefungua supermarket na wewe ni shareholder kwa supermarket, unatoka kwa supermarket kwenda kufungua kiosk, kichwa yako itakuwa mzuri? Sisi tutabaki kwa ile supermarket ya Jubilee kwa sababu ni chama inaleta Wakenya wote kwa pamoja, na mimi pia nataka kuwa mmoja ya wale watakuwa viongozi ya hiyo chama ambayo imeleta Wakenya pamoja. Na nia yetu sasa kama Jubilee ni kuhakikisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anawacha legacy yake kwa kuhakikisha Kenya hii kuna chakula ya kutosha, kuna manyumba ya kuishi mazuri ya kutosha.
Kuna mtu anaitwa Baba Raila, anaitwa Baba. Hata akuje tembea West Pokot. Kuna Mudavadi. Akuje tembea West Pokot na aniletee kitu. Ama nini? Kalonzo kuja.
Governors wote watakuja kwangu, mimi nitaenda kwao. President Uhuru Kenyatta atakuja. Na wenye hawajui kwa hii Kenya, KANU ilisimama na Jubilee at the presidential level. Tulipiga kura 100% kwa President Uhuru Kenyatta na deputy yake William Ruto. So msisituke. Kama mnastuka saa hii na kesho je? Na kesho kutwa? So uongozi yenye tunataka saa hii ni ile ile tunaheshimiana na tunasaidiana.
Naam, na hivi sasa wacha tuvuke moja kwa moja hadi kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwenzangu Elvis Kosgei anachukua maoni ya viongozi mbalimbali kuhusiana na haya madai na matukio ya wawakilishi wadi kutekwa nyara mara kwa mara. Kwako Elvis.
Naam, Lofty, nyuma yangu ni wanafunzi kutoka eneo la Tiaty, ile kaunti ya Baringo, ambapo wameweza kufika hapa katika eneo la kaunti ya Uasin Gishu kuja kupaza sauti yao hasa kuhusiana na utekaji nyara. Na bila kupoteza muda nitaanza tu na labda wewe uweze kutuambia ni nini hasa kimeweza kuwaleta hapa wanafunzi zaidi, naona ya 30 wameweza kufika hapa.
Ndio. Tumekuja hapa kusikitika sana kwa kitendo ambacho kilifanyika jana jioni mwendo wa saa 11 jioni. Tunasema sisi tumekuja hapa tumeshindwa. Sasa sisi kama wanafunzi, usalama uko wapi? Kama mkubwa wa MCA mzima anafanyiwa kitendo kama hicho, na sisi wanafunzi tutakuwa upande gani? Tunasikitika sana, na shida yetu kubwa ni serikali ingetulinda kwa hali na mali, na pia usalama ingepatikana kwa njia zote, lakini sasa tunashindwa utapata usalama kwa njia gani, na vile maneno yetu yanatokezea kwa hivi sasa.
Okay, wacha tuweze kusikia kutoka kwako, unakuita nani?
Okay, mi naitwa Ayola Evaristus. Mi niko Moi University. Tumekuja hapa jioni ya leo kuzungumza kuhusu kitendo ya jana ambayo one of our MCA alishikwa akatekwa nyara. Saa hii tuko hapa hivi tukiomba serikali, tunasema ya kwamba eneo ya Tiaty sisi wa leaders wetu wako hawana usalama. Tunataka usalama, tunataka serikali wapee au usalama, then tunataka IG Boinnet, tafadhali tafadhali ona amani.
Mwisho tu kabisa, malizia.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa maana tumepata MCA wetu, lakini tunataka kuuliza tafadhalini, ni kwa nini tunahangaika namna hii? Tafadhali mtushughulikie serikali yetu ya Kenya.
Naam. Matambo, najua tu ni maoni machache ambayo nimeweza kukusanya, lakini hizo ndo sauti zao. Wanaweza kusema kwamba wadau wanahusika, hasa vitengo vya usalama waweze kuboresha hali ya usalama katika eneo la Tiaty.
Naam, asante sana Elvis Kosgei. Bila shaka sauti ya wananchi pale lazima isikike kuhusiana na hali ilivyo ya usalama kutoka kule Tiaty. Shukran za dhati mtazamaji kwa kuweza kuwa nami kwa huo muda wote. Naitwa Lofty Matambo na hapa hapa ndipo ambapo ninatamatisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN, lakini usiondoke manake Zilizala Viwanjani inaingia muda si muda kuweza kukujuza matokeo na matukio katika lingo za mchezo wa kandanda. Kumbuka ni kipute cha kombe la dunia kinaendelea. Endelea kutazama KTN News.